Kwa hiyo Mungu anapiga mahesabu, anakupigia mahesabu mpaka wewe uje ukuwa sehemu ya kazi hii. Mwambie mwenzako umepigiwa mahesabu. Eti unajua nikwambie ukweli, mimi nimelijua kanisa hili kwa bahati nzuri. Hakuna bahati nzuri. Eti unajua, unaanza kueleza eti kuna mjomba. Sasa yule mjomba alikuwa na saligi pale, alikuwa shepherd. Sasa siku moja usiku vibwengo vikanikaba, nikampigia simu mjomba, mjomba akaita bajaji, bajaji ikaja, nikamkuta hapo nani Simon huyu unayemuona, sio kwamba ni bahati. Mbingu imepangwa. Yaani kuna mambo yanapangwa, uende hapa ili ukutane na huyu ili ufike hapa. Sasa ni macho yako kufahamu kwa nini uko hapa. Kuna wengine wako hapa lakini hawajui kwa nini wako hapa. Mazuzu wale wenzako, tuko hapa tunajua kwa nini tuko hapa, na tunasubiri jambo litokee, tuwe washiriki wa baraka inayokuja mbele yetu. Ninaamuru wenye biashara, biashara ipasuke; wenye mitaji, mitaji ipasuke; wanaohitaji viwanja, kiwanja kipatikane; wanaohitaji safari, safari ipasuke; wenye saluni, wenye kazi, wenye biashara, wenye mitaji, ninaagiza mtaji na masomo yapasuke. Mikono yako ishike pesa ambazo hujawahi kushika hapo kale. Mikono yako ishike fedha ambayo hujawahi kushika hapo zamani. Mtu aseme amen. Ukisema amen, maana yake hilo jambo limeshakuwa. Ukisema amen, maana yake ujue jambo limeshafanya nini? Limeshakuwa. Ukizubaa hivi unasubiri maombezi, utaombewa mpaka siku ya kusoma wosia wa marehemu. Wanapiga maombi hapa. We must take our promises now. Lazima tuchukue ahadi zetu sasa hivi. Hebu sema sasa hivi. Hebu sema niko ambaye niko. Kabla matatizo hayaja kwako mimi niko. Kabla laana hazija kwako mimi niko. Kwa sababu ulikuwa mbinguni. Kabla shida haija kwako mimi niko. You know why? Kwa sababu matatizo yamekuja si ulipokuwa na mwili, ukaanza kusoma form 1, form 2, form 3, darasa la 7 ukashindwa kusoma, hujamaliza na shule na huna biashara, umefilisika, si ndio matatizo hayo? Lakini kabla ya matatizo hayo wewe ulikuwa wapi? Mbinguni. Before any problem existed I was. Yani kabla vyote havijakuwako mimi nipo. Hata wale wanaonisogelea mimi nawaambia wewe, kabla mambo yako hayajaanza mimi nipo. Nikwambie jambo, wewe usema mimi ni mkuu kuliko wote wanaotembea katika mwili. Amini hayo. Amini hayo. Mbinguni wakafanya mahesabu hayo. Hesabu ikafanyika, wakagundua kwamba dada fulani awekwe kwenye tumbo la mama fulani kulingana na makusudi yako. Wakasema kuna kanisa itajengwa mahala fulani ambalo linahitaji bilioni 50. Kuna dada yule kuna bilioni 3 ataleta pale. Yaani tangu unazaliwa katoto kachanga mbinguni wanajua una bilioni 3 za hapa. Za hapa. Wanajua yani. Na ukimwambia Mungu hivi, Baba Mungu, kuanzia leo nakata shauri, nibariki ili pesa yangu iende kwenye matumizi yale ulionipangia kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, utashangaa wateja kwenye biashara yako kama wamelogwa. Mimi nimekwambia. Yaani watu watakuja unauliza wanaenda wapi? Hivi wanaenda wapi? Kwa sababu tayari umerudi kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa unatoka mbinguni. Mungu anasema sasa aende yule pale. Lakini duniani na kwenyewe kuna mamtu yenye macho ambao na yenyewe yanataka yachengeshe wito wako. Yapo ametumwa kukuchelewesha. Duniani kuna watu wenyewe wana macho ya kichawi. Akikuangalia hivi, kwa sababu hii huwa iko hivi, kwa kadiri mtu alivyo na kusudi kubwa la maisha yake, ndivyo anaposhuka nyota yake inang'aa zaidi. Mwingine ameitwa kuwa mchungaji, mwingine ameitwa kuwa waziri, mwingine ameitwa kuwa fulani. Kwa kadiri unavyong'aa, kwa sababu kuna sehemu tu nakuwa umekaa hufanyi kitu, ukisubiria tu ulichoitiwa. Unanielewa? Kwa mfano nikupe mfano. Mama Samia, rais wetu, rais wangu, Mimi ni mwana CCM by the way. Rais wangu yule. Maana yake yeye alikuwa tu ametulia pale ndiye ana shughuli zake. Alafu kuna kiti kumbe kinamsubiri pale. Wakati mwingine kaa tu subiri. Unanielewa? Kuna wakati mwingine sio muda wote utafanya kitu. Sasa wewe amekaa anaendelea na shughuli zake. Yuko tu shughuli zake za kawaida tu. Ghafla Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukumbuke hata alikotoka kule aliteuliwa tu tena, akateuliwa kuwa makamu wa rais. Wakati ule akateuliwa kuwa makamu wa rais. Akaenda tena akateuliwa tena. Hivyo tu. Yaani njia yake imenyoka tu. Ila ya kwako wewe paka makoleo na vijiko. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe kuna vitu, kuna nafasi zingine sio kwamba lazima upambane. Jifunze kubaini. Kuna mahala pa kutulia na kusubiri. Mimi nisubiri. Na unaposubiri, kama una mbawa za kuruka 6, tumia 2 tu. Sio kama amenielewa pale. Juu yake walikuwepo maserafi. Kwa mbawa mbili wakifanya nini? Wakiruka. Kwa mbawa mbili wakifunika miguu yao, kwa mbawa mbili wakifunika nyuso zao. Wanaruka kwa mbawa ngapi? 2. Kwa nini wanaogopa? Wakiruka kwa mbawa 6 kelele itazidi. Huku na huku na huku. Sema basi niruke kwa mbawa mbili, si nikuruka tu. Yaani ni mtu ambaye hana vurugu nyingi. Ametulia tu, yuko sawa tu, anakuja kanisani, sawa, anaendelea na shughuli zake, amen, ni mtulivu. Yeye ndani ya moyo wake anasikia mimi kitu changu kipo kwenye kutulia tu. Kitu changu akiwa kwenye mishemishe. Mimi ni kwenye kutulia tu na kuendelea na taratibu zilizopangwa. Kuna kitu changu. Sasa kuna mtu mwingine wewe unasikia ndani yako utulivu. Lakini kwa sababu nimehubiri na wewe unaanza kung'ang'ana, utafikiri unaingiza kihenge kwenye mlango mdogo. Kuna watu kutulia tu. Kabisa kabisa, wapo watu kutulia tu. Yaani Mungu amekuweka pahali ambapo wewe ni kutulia tu na kusubiri. Kuna wengine Mungu amekuweka mahali wewe ni shambani kufyeka. Wewe ukitulia inakula kwako. Kuna watu wengine Mungu amekuweka mahali wewe ni kutembea. Hodi hapa. Nakwambia mmenielewa? Kwa hiyo lazima ujue kiu yako ni nini. Ukisikia mimi kwa kweli kiu yangu napenda kuwepo nyumbani mwa Bwana, nitulie nyumbani mwa Bwana, basi heri kuwa bawaba nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Kwa hiyo mbinguni Mungu akamchukua huyu mtu. Unapochukuliwa, Mungu anakuwa ameweka future yote ndani yako. Utakuwa nani? Utafanya nini? Utaolewa na nani? Utafunga ndoa wapi? Maisha yako yatabadilikaje? Utafanya kazi gani? Utafanya biashara gani? Utabadilishwa wapi? Mungu ameweka toto, ameshaamua predestination, deciding beginning and the end, deciding the end before the beginning. Inaitwa predestination. God has decided how you're gonna end up before you begin. Ameshaamua tayari. Kwa hiyo wewe you don't need to, unatakiwa ufuate tu mkondo. Wakisema Kawe, tuhamie kwenye uwanja wa Kawe, si tulikwenda eh? Si tulikwenda eh? Tukaenda Kawe. Turudi picnic. Tukarudi. Baadaye tunaenda. Hatujaenda, tumeenda. Sasa ungekuwa mtu wa kujiuliza kwa nini tulikwendaga Kawe? Ndio hivyo tena. Sasa sema sasa kwa hiyo unaposhuka kutoka mbinguni ulivyo umeshehenezwa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho wewe ni roho, wakati ule hauna mwili. Mwili uko ndani ya tumbo la baba yako, la mama yako. Sasa unapokuwa unaletwa, wachawi wanakuona. Wanaona jana ilishuka nyota. Kwa sababu unaposhuka mtoto anashuka kama nyota kwenda kuingia ndani ya tumbo la mama. Pyup! Wanasema bwana, jana usiku saa 4 ilishuka nyota. Kwenye tumbo la mama fulani kuna kitu. Wachawi wanaongea. Wewe uko mjamzito, matatizo yanaanza. Unaanza mara kuziona siku zako, lakini mjamzito wanatafuta kwamba afadhali aliyeshuka arudi kwao kabla hajazaliwa.
Na ndio maana kutoa mimba ni kuua mtu ambaye unamzuia kutimiza kusudi alilopangiwa na Mungu. Hilo jambo ni hatari na nusu.